Kiwango cha ukubwa wa uume unaotakiwa. Je, ni kiwango cha aina gani? Ama ni saizi ya aina gani? Mtazamaji ambaye unatazama channel hii, nikukaribishe kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii. Unayemtazama naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ninapatikana mkoa wa Mbeya. Karibu sana kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika katika channel hii. Ni moja ya maswali mengi kwa wanaume wengi sana wa leo kwamba je, ni kiwango gani ambacho cha uume unaotakiwa ambao unaweza ukamtosheleza mwanamke vizuri, unaweza ukamfanya mwanamke akafika kileleni kwa urahisi zaidi. Ni moja ya maswali ambayo yanaumiza wanaume wengi leo, lakini ni moja ya maswali pia ambayo wanawake pia wanakuwa nayo. Lakini kabla sijakwenda kukueleza kiwango sahihi cha uume kinachotakiwa, nataka nikupatie hii siri hapa. Kinachotokea ni nini? Kwamba katika hili tupo katika ulimwengu ambao wanawake wengi wana changamoto ya maumbile ambayo ni mapana sana, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni wale wanawake ambao wanapojifungua za mtoto wa kwanza ama wa pili, na tayari anajikuta maumbile yake yametanuka, hivyo anajikuta anashindwa kufurahia tendo la ndoa kama hapo awali. Lakini sababu ya pili ni baadhi ya wanawake wengi kujikuta wana mahusiano ya kingono na wanaume wengi sana, na mwisho wa siku anajikuta maumbile yake hayana ule muonekano uliokuwa unatakiwa, yanashindwa kuweza kuvutia, yanashindwa kuwa katika ile hali ya kuweza kubana uume wa mwanaume vizuri, na mwisho wa siku kusababisha uume unakuwa legelege. Ni moja ya changamoto ambayo inajitokeza sana katika maisha yetu ya leo. Hivyo basi, mtazamaji ambaye unatazama chaneli hii hapa, kuna uwezekano umeshawahi kukutana na mwanamke ambaye ukajiona kabisa uume wako umelegea. Kuna uwezekano labda wewe ni mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi, mume wako anapokuwa anashiriki na wewe, unaona kabisa hata wewe mwenyewe unapata wakati mgumu kuweza kufurahia tendo la ndoa. Unapata wakati mgumu kuweza kufika kileleni. Kwa nini? Ile hali ya msuguano baina ya uke na uume inakuwa ni ndogo sana, hali ambayo mwisho wa siku inakufanya wewe usifurahie tendo la ndoa. Sasa kiwango sahihi, wataalamu na watafiti wa sayansi ya mapenzi wanasema kinachotakiwa kinatakiwa kiwe na urefu pindi uume unapokuwa umesimama. Urefu wake unatakiwa ufike inchi 6.5. Urefu wake unatakiwa ufike inchi 6.5. Tumia tepu ya fundi cherehani. Hii tepu anapenda kuionyesha sana, nadhani unaweza ukaiona hii tepu hii hapa kwa marefu zaidi. Tumia tepu hii ya fundi cherehani, hii itakusaidia sana. Kuna video nyingine nimeelezea kwa urefu sana na hapa sitoweza kuelezea. Ukiangalia katika hii video unaweza ukaona hapa. Hapa kuna kiwango cha paka inchi 6.5. Inchi 6.5 ni hapa. Hii ni 1 mpaka 6. Hii ndio inchi 6.5. Sasa hichi ndicho kiwango sahihi cha uume ambacho kinachotakiwa. Na unene kinatakiwa kiwe size gani? Unene kinatakiwa kiwe inchi 5. Inchi 5 ambayo ni hii. Unene unapata vipi size ya unene? Unaizungusha katika uume wako kwa size namna hii. Inatakiwa ifike hapa kwenye 5. Hii ni 5. Aka kachuma kanafika hapa. Sasa hiki ndicho kiwango sahihi cha unene wa uume ambao unaotakiwa. Yaani uume wako uweze kujaa hapa. Mtazamaji ambaye unanitazama kupitia channel hii. Kwa hiyo upana wa uume unatakiwa uwe na upana usiopungua inchi 5. Kanunue tepu ya fundi cherehani kama hii ninayokuonyesha hapa. Hii itakusaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kujipima na kuweza kuangalia. Hakikisha hii tepu uko nayo nyumbani kwako. Tofauti na hapo, kama urefu wako uko chini ya kiwango, maana yake uko chini ya inchi 6.5, Dr. J na dawa ofisini kwangu ambayo naiuza inaweza ikakusaidia kuongeza urefu wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 na unene usiopungua inchi 1 mpaka inchi 2. Ninaomba tuwasiliane. Kama uko mkoani, natuma hii dawa kwa njia ya magari. Sasa watu wengi wanakuwa wanasema mimi naogopa kutapeliwa, naogopa sijui hivi na hivi. Tunafanya kazi kwa uaminifu. Natuma mizigo mpaka nje ya nchi, Kenya, Uganda na sehemu zingine zote na hata mikoa mingine. Lakini moja ya kitu ambacho nakiangalia, nafanya kazi yangu kwa uaminifu. Kwa hiyo kama uko mkoani, gharama ya kutuma kwa mikoani ni shilingi 10,000. Unatakiwa ujue kabisa utachangia gharama ya kutuma pia, ila kwa gharama ya dawa Utanipigia simu, nitakuambia gharama ya dawa ya kuweza kukutumia kutoka huku niliko. Mimi niko mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo utakaponipigia, kama uko Dar es Salaam, kama uko Arusha, kama uko Tanga, nitakutumia hii dawa kwa njia ya basi na itakufikia kwa uaminifu kabisa. Mtazamaji, kama ni mwanaume unapitia changamoto kama hii, usikae kimya. Usikae ukajifungia chumbani, usikae ukanung'unika. Lakini inawezekana wewe ni mwanamke, mume wako ana hii changamoto, unaweza ukaongea naye. Kuna baadhi ya wanawake wanajitolea, wanafika mpaka ofisini kwangu, anakuja yeye na mume wake, lakini tayari wanakuwa ni swala ambalo wameshaliongelea. Ninawauzia dawa na mwanaume anakwenda kutumia dawa na mwisho wa siku anafanikiwa na wanabaki wananishukuru. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unatazama channel hii kwa mara ya kwanza, nikukaribishe. Kama ni mwanaume una changamoto kama hii, kiwango sahihi cha uume kinatakiwa kiwe na urefu usiopungua inchi 6.5, uume ukiwa umesimama. Sasa watu wengi wanakuwa na wasiwasi ama wanakuwa na hofu pindi uume, oh dokta, mimi uume wangu ukiwa umelala mbona ni mfupi sana. Hatuangalii size ya uume ikiwa imelala. Ikiwa imelala hata kama ni ya mtoto mdogo haina shida, ila tunachoangalia ikiwa imesimama vizuri wakati wa shughuli inakuwa ipo katika urefu wa aina gani na unene wa kiwango gani? Je, unene huo unaweza ukajaa vizuri katika uke wa mwanamke ili kutokuzuia hewa ya aina yoyote isipite katika maumbile ya huyo mwanamke. Na mwisho wa siku uume unaojaa vizuri katika uke ni rahisi sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, tofauti na ule uume ambao unapwaya pwaya, yani umelegea legea. Mwanaume kama huyu hata kuweza kumfikisha mwanamke kileleni inakuwa ni vigumu sana. Lakini faida nyingine pia ya uume ambao unaojaa, unasaidia kugusa maeneo mbalimbali ndani ya uke ambayo yatamfanya mwanamke apate msisimko na kumsaidia aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Mtazamaji ambaye unatazama channel hii, naomba tuweze kuwasiliana kama unapitia hiyo changamoto. Usisahau nina huduma pia ya WhatsApp status. Kama wewe ni mtazamaji ambaye unatazama kwa mara ya kwanza, nina huduma ya WhatsApp status. Unaweza ukasave namba yangu ya WhatsApp ambapo pia huwa ninatoa masomo mbalimbali. Sasa natoa hii namba, hii ni namba pia ambayo iko WhatsApp, lakini pia namba hii hii ni namba ambayo unaweza ukanipigia simu ama ukanitumia message kwamba dokta, nimepata video yako YouTube, nahitaji pia najifunza masomo yako ya WhatsApp status. Itakusaidia na utajifunza mengi sana. Lakini ina maana utakuwa unajifunza pande zote mbili. Muda mwingine nakuwa na posti masomo WhatsApp status, muda mwingine nitakuwa na posti masomo yangu katika hapa channel yangu ya YouTube. Kwa hiyo namba yangu ya simu ni hii hapa, 0765493645. Kama uko nje ya Tanzania, anza na alama ya jumlisha plus 255 6 7 0 255 plus 255 7 6 5 4 9 3 6 4 5 plus 255 7 6 5 4 9 3 6 4 5 0765 493. Kama wewe uko ndani ya Tanzania, 0765 493 645. Nikutakie mchana mwema na Mungu akubariki sana.